Mi naitwa White Mapesa, shabiki nguli wa Yanga Afrika. Ilipo Yanga na mimi nipo. Kwa siku ya leo nilikuwepo kushuhudia mchezo ambao ulikuwa unachezwa kati ya Simba na Al Ahly. Kiufupi sio wamefeli kwa sababu game plan ilikuwa inataka matokeo mmoja ashinde ili aweze kujiweka kwenye nafasi nzuri. Walitanguliwa na wakaweka comeback ya kuweza kurudisha na kuongoza pia, lakini kitu kizuri ambacho kimeenda kujitokeza katika mchezo huu, waliweza kuwaheshimu, wamewaona kwamba Al Ahly ni wachezaji, ni timu kubwa ambayo ina kila kitu. Nikisema ina kila kitu, moja ya uwekezaji, ina kila kitu kwenye upande wa wachezaji na wachezaji wakubwa na ndo bingwa wa Afrika. Kwa hiyo kitu ambacho wameweza kukifanya Simba ni kwamba kwenda kuwaheshimu na pia kucheza mpira ule ambao unaweza ukauona kwamba wenyewe wameshuka chini kwa kulinganisha na matokeo jinsi walivyopata au na timu kubwa ilivyocheza.
Wewe kama mtani na shabiki wa Yanga, kwa mechi hii ya leo una kipi cha kuzungumza? Matokeo yamekufurahisha au yamekuchukiza?
Kwangu mimi sio matokeo yamenifurahisha wala nini, kwa sababu target yangu kubwa sana nilikuwa nataka niangalie kikosi jinsi wanavyocheza Al Ahly, kwa sababu kubwa zaidi tunaenda kukutana nao, tumepanga kwenye kundi pamoja, na wenyewe wamewekwa kwenye poti ya janti na sisi tupo poti namba 3 ambayo kiufupi ni kama sehemu ya chini, lakini kubwa zaidi ni kwenda kujifundisha jinsi hali walionayo na pia kuwaheshimu. Hili ndio ambalo limetuleta sisi wa Yanga Afrika na pia benchi la ufundi la Yanga Afrika kama uliliona pale juu kwamba kwenda kuwasoma mchezo jinsi tutakavyoenda kukutana. Mechi yetu ya kwanza au ya pili tutatoka away na Presida, baada ya hapo tutakuja kucheza na hawa hawa. Kwa hiyo lengo au kitu ambacho leo nimekipata ni kuangalia jinsi gani wanavyocheza na jinsi gani tunaweza tukawakabili.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.